So the moment wanataka kukua, walikuwa wanampenda wao wenyewe Harmonize. Back then, wametoka, nimefurahi kweli wameondoka. Yes. Kwa sababu haiwezekani wewe unaanzisha record label kila siku unatoa nyimbo wewe tu. Mimi naongea kama mtu wa media, kama Mtanzania, kila siku wewe ndo unatoa nyimbo wewe tu. Hatuoni wasanii wako wakikua kufika popote. Hawawi nominated for awards. Yani hamna wanachofanya. Mwambie Carry aachane na bosi wangu.
Sema sana.
Andika. Staki, sipendi
Carry, nimeona juzi Carry alipost akisema kuwa yeye sasa hivi ni mwongeaji rasmi wa Harmonize.
Mwambie anapoteza muda wewe.
Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV? Ni time, muda umeenda sana saizi usiku, tuko hapa kwa ajili ya kukuletea exclusive interview na mwanadada mtangazaji maarufu kutoka hapa nyumbani Tanzania, anajulikana kama Divathebawse. Leo niko naye, kuna mengi sana ya kuyajua na of course leo nimekuja, amependeza sana.
Nafanya kazi Wasafi nisipendezwe
Okay. Kupendeza gharama unajua.
sana. Muonekano tu hapa sasa hivi kuanzia nywele, hii nywele ni milioni, pale ilikuwa ni milioni 2 kama na nusu, akanifanyia discount. I had a discount with 50% kwa sababu I am doing business right now. Kwa akasema we gonna use code Diva for business. So nina discount on this, lakini this hair is 2.5 million worth it.
Kuna mtu anaweza asiamini kumbe kuna nywele hadi ya milioni 2.5.
Milioni 5 ipo. Kuna quality, kuna quality, kuna quality. I know a lot about hair. Kuna quality ya bei ya chini, ya kati, ya juu. Yes.
That's good. By the way, Diva, nipenda niende kwa haraka haraka kwa sababu kama ambavyo umesema na haraka pia. Oh, na mume.
Na mume nyumbani. Na mume wangu yani ile tu swala la kuchelewa issue. Hapa nimemwambia I'm having a quick meeting na interview, maybe at home, ndo hivyo.
Nitegemea atakufuata.
Leo nilikuwa naye siku nzima. He has to rest up. Lazima apumzike.
Hivi ni kitu gani kinawatesa sana wanaume kwenye mahusiano? Kwanza nikuulize hili.
Kutokuwa na hela. Mwanaume akiwa hana hela anateseka, anaona kama hajawa mwanaume au sio mwanaume kamili. That is something I've learned, nime experience pia, lakini tafuteni hela wanaume, kwa sababu mwisho wa siku kama unahisi wewe kutokuwa mwanaume kuna kufanya udharaulike, sasa kwa nini ukubali kudharaulika? Tafuta pesa ati.
Na ni kundi lipi kati ya wanaume na wanawake ambalo linaongoza kwa kutesa au kuumizwa kwenye mahusiano?
Kwa sasa hivi wanaume wanaumizwa sana kwenye mahusiano na wanawake. Ni kwamba tumezoea kuishi kwenye jamii ambayo watu wameona wanawake ndo wanalia, wanawake ndo wana shida, lakini wanawake sasa hivi they have everything. They have the money, they have the power, like yani ana kila kitu. Yani wewe mwanaume utamwambia nini? Ni wachache ambao hawana hivyo vitu na ni wale wasiojituma. Lakini mwanamke anayejielewa has to be a full package. Lazima ujue ni nani, thamani yako, uwe na hela. Yani mwanaume awe ni mapenzi tu. And I think kwa sasa hivi mimi naona hiyo ni bora. Kama unakuwa na mtu mmependana, iwe just for love. Even my dad told me that if you love someone ni mapenzi ya take over, usiwaze sana pesa. Lakini in this love affair that we are all living, pesa lazima iwepo in a way that wote mtasaidiana, mtachangiana. Lakini kiukweli mwanaume is a provider. Mwanaume lazima uwe na hela, mwanaume lazima uhudumie mwanamke wako, na mwanaume ni lazima umlinde mwanamke wako, kwa sababu ulimwengu tunaoishi kila mtu anaweza kusema chochote kibaya kwa ajili ya mtu, lakini wewe uko naye unamjua mtu uzuri wake na ubaya wake. Make sure unaishi na mwanamke with all the strength and the weaknesses zake, na kama ambavyo anaishi na wewe na strength na weaknesses zake. Kwa pesa ni lazima ziwepo kwenye mapenzi. Kama huna sema sina hela, ili tuishi kwenye engo ya mapenzi kwamba nakupenda. Love has to be both ways. Pesa na mapenzi zinaendana, zinarandana na lazima ziwepo. Yeah.
By the way, juzi nadhani jana ulikuwa Arusha lakini
I went to Arusha kwa mkwe wangu na kulikuwa na shughuli ya twarika, wanaitwa twarika wale Waislamu wanaswali nini, lakini pia ametimiza miaka 100 na kitu. So we want to celebrate, na kwa sababu kwenye karne tunayoishi kufika miaka hiyo ni swala la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
So hata mazingira mi nilivyoenda nilikuwa covered kwa sababu pale watu walikuwa wamevaa, kwa nilivaa ile stara, tumemaliza pale nikawa naongea naye akatupa mawaidha. Mi ananijua toka mwanzo na nimeenda tulivyoana nini, nimeenda na ni mtu naongea naye sana. He really loves me, he's my father. So akaniambia we ni familia, part of the family, happy umekuja Arusha, umeenjoy? And I was like, yeah. And then nilivyotoka pale I was like, oh my God, I really want to go see the animals, wanyama. So I told Abdul, like, where are we going to get the wanyama? I want to see the wanyama, the zoo. Is there any place in Arusha that I can find a zoo? And then he said something like, zoo ni 2 hours or 3 hours could drive. Sisi tulienda na gari. Unajua, and gari tukawa tumeiweka for service kwa sababu tulikuwa tunarudi na gari. So I was like, how am I going to get there? I want to get there. And I was like, oh my God, I need a private jet. Hiyo hela ndogo sana for me. Milioni 6 3 4 hizi. Ni hela ambayo ni ndogo sana kwangu mimi. Sana. Kwa sababu mimi tu matangazo nayofanya kwa mwezi. Kwa mwezi ni yani kwa mwezi milioni 15 10 matangazo ya Instagram. Yeah, muulize Carry, yeye mwenyewe atakuwa anapata hela sana kupitia matangazo. Na mimi brand yangu nimeweka hivyo since day one. Nakumbuka wakati nafanya matangazo watu walikuwa wanasema njaa njaa. Lakini mimi nimesoma marketing, mimi nimesoma international business, najua hela inavyotafutwa. Hakuna tofauti ya wewe unaikaa dukani siku nzima unauza shilingi 10,000 na mimi nilokaa nyumbani kutumia simu yangu nikapokea kwa siku 200,000 500,000 kwa ajili ya matangazo. Kwa hiyo mimi kupata hela ya matangazo, my dear, nikikuonyesha simu yangu hapa muamala unaoingia 500,000, milioni, milioni 2, hela ndogo sana. Kuna kipindi hadi haiingii kwenye akaunti yangu ya Tigo Pesa. Inaenda CRDB, hela inaingia. Yani like I'm making a lot of money on adverts. So I was like, why not go? Nina mshahara nalipwa vizuri ya Wasafi. If I need something here, I just tell my boss, yo, my boss, I need money. Diamond is a very quick guy with giving money. You know, he's rich, he's loaded, he's throwing the money to you guys. Have the money, have the money, you know? So I was like, I want to go see the animals with my own money. And by then ilikuwa na hapo tu Arusha kulikuwa na wafanyabiashara kama 10 walinicheki wanataka niwatangazie biashara zao niende for appearance. But sikuwa nimeenda kwa ajili ya business and I was like, sawa, tutarudi, we'll do that au tutafanya kupitia social media, but right now I really want to relax my mind. I want to go with a private jet nikaone wanyama. Na milioni 3 hizi, you guys, is money thing to me, like it's just hela ndogo sana to me kiukweli kabisa, serious talk. Hela hiyo ndogo. I got the money. Mimi nina hela. My bro. Kuna watu tu, no, sikiza, kuna watu tumezaliwa kwenye hela. Mimi nimezaliwa kwenye hela, alafu mimi mwenyewe najua kuisaka. Sasa kwa nini nimepata nisiende kuenjoy kuangalia wanyama? Na napenda wanyama. Kwa hiyo moments and everything ambayo itaonekana, nitaonyesha something big is coming, you guys will see nilivyokuwa naenda kuona wanyama na private jet.
Nimeona ulipost kwenye Instagram saa ya Benzema yenye thamani ya bilioni 1, nikaona saa yako inawakawaka hapo, nimetamani kuuliza na yenyewe bei kwa sababu inawaka sana na nini.
Hii saa ni shilingi 500,000 na imekaa muda mrefu hii saa nyinyi. Hii saa ilitoka Dubai, I do remember. I paid cash in hand na nililipa kupitia PayPal. Kwa hiyo ikasafirishwa ikaitwa hadi Tanzania. Look at this watch. The same same every day, haibadiliki na miaka karibia 6.
Nikurudishe nyuma kidogo. Okay, yeah, okay, two questions ya mwisho kabisa afu nakuacha. Nikurudishe nyuma kidogo kipindi ambacho wasanii wawili wale Cheed pamoja na Killy wanatoka Kings Music, watu walikushtumu sana kuwa wewe ndiye ambaye uliwatoa pale ukawapeleka Konde Gang na vitu kama hivyo. Sasa hivi wametoka kule ambapo walikuwepo Konde Gang. Kuna chochote ambacho ungependa kuongea au ungependa kuambia Watanzania wale ambao walikuwa wakidhani wewe ndiye ambaye uliwatoa Kings Music?
Sikuwatoa Kings Music. Niliwapa connection ya wao kwenda Konde Gang. Walitoka wenyewe Kings Music. Ngoja nilijibu hili swali na miwani ili niongee mambo ya ukweli moja kwa moja. Sikumtoa Cheed na Killy Kings Music. Cheed na Killy walitoka Kings Music, hawakuwa na contract na Kings Music, na walikuwa na sababu za kuondoka Kings Music kwa sababu hawakuwa wanafaidika with Kings Music. Walikuwa wanafaidika na jina la Kings. They wanted to grow as an artist. Na kwenye career progress, kama wewe ni msomi, if someone anataka kukua zaidi, give that person a blessing. Mimi nilivyokuwa Clouds, niliacha kazi. Nilivyoacha kazi, sikuwahi kukaa kuiongelea negative.
Cause nimekuwa pale, huwezi kutukana sehemu uliokulia, waliokutengeneza to be who you are out of nowhere. You can't do that probably. Nikaondoka, nikaangalia ustaarabu mwingine wa maisha, na sijawahi kukanyaga tena lile eneo, na sijawahi kuwaongelea vibaya, na wapenda na washukuru kila siku ya maisha yangu. Na wao walikuwa wanatakiwa kupewa blessing when they wanted to grow. Hawakuipata ile blessing, blessing ikaja vibaya, kimatusi, kidharau. Unajua matimu haya pia. I was in the team arena, nilikuwa we matimu hayo naelewa vizuri. So the moment wanataka kukua, walikuwa wanampenda wao wenyewe Harmonize. Back then mimi nilikuwa naongea na Harmonize, so they said, "Mama, tusaidie." And I said, "Okay." Mimi unajua ni mama wa watu wengi, wasanii wengi nimewashika mkono, wamefikisha walipofika. So career wise I was like, kipindi kile ningekuwa mfano niko sehemu tofauti na ninaona hii sehemu wanaweza kuwepo, ningewaambia kuweni hapa. Lakini wao wenyewe walihitaji kuwepo. They just wanted the connection. I gave them the connection. Wametoka, nimefurahi kweli wameondoka. Yes. Kwa sababu haiwezekani wewe unaanzisha record label kila siku unatoa nyimbo wewe tu. Mimi naongea kama mtu wa media, kama Mtanzania, kila siku wewe ndo unatoa nyimbo wewe tu. Hatuoni wasanii wako wakikua kufika popote. Hawawi nominated for awards. Yani hamna wanachofanya. Kwa nini? Kwa sababu every day you release a new, new song. Unajua unapotaka kufanya record label, jiandae. Own people. If you can't own people, let them know sina uwezo huo. Unapoaminisha jamii you can own people ambao hawana mafanikio, na wale watu wanaona kabisa siku zinaenda, si mbona kama wewe mwenyewe unaona hawakuwa wanakuwa. I just heard hata video zao walikuwa wanajishutia cause it was like boom. Na reason nasikia walikuwa wanafanyiwa hivyo, reason walikuwa wanafanyiwa hivyo ni kwa sababu mimi sikuwa tena pale. You understand? Kwa hiyo kumbe alikuwa anakaa nao kwa sababu yangu. Kwa hiyo hakuona kama watu wana talent. Mbona the talent inaonekana? Angewasaidia because they have the talent. Hakuweza kuwasaidia kwa sababu eti kwa sababu mimi niliwasaidia kwa sababu ya Diva. Hapana, you don't do that in life. Na hakuna mimi nimeona benefit. Yaani bora wameondoka, lakini kama wanamalizana, wamalizane kimaandishi. Kwa sababu mimi nakumbuka wakati wanasaini mkataba mwenyewe nilikuwepo, nilisign kama shuhuda wao. Kwa kama wanamalizana, wamalizane kimaandishi ili wale wawe free. Lazima afatishe mkataba ulivyokuwa unasema, uende ufatwe vile. Lakini pia sipendi watu wagombane sasa hivi, nimeshakuwa mtu mzima. Sipendi watu wagombane, watu wamalizane peaceful. HARMONIZE washindwa, malizana nao peaceful kama unavyoonyesha kwa jamii, umemalizana nao peaceful. Kama kuna vitu unatakiwa kuwalipa, walipe kwa sababu umewapotezea muda. Kama wangevunja wao wangetakiwa kulipa. Hizo ndo terms of contract. Kwa hiyo wamalizane, awaache watoto wa watu wajitegemee. Na wao pia ushauri, mimi I don't talk to them, sijaongea nao muda mrefu sana. Ushauri wangu kwao kiukweli kabisa nilikuwa na washauri waache kwenda tena kwenye makundi. Wana uwezo mkubwa, wafanye kazi zao, wajitegemee. Watu ambao wana hela watainvest kwao. Kama ndoto zao ni kuwa wakubwa, watakuwa wakubwa, na watakia kila laheri. So both parties, kila laheri kwa Konde Gang, kila laheri kwa Killy na Cheed. Kwa sasa hivi, kwa jinsi ambavyo mimi nimeishi Wasafi, nimejifunza Wasafi wana support good music. Wasafi, they want people to grow. They are lovely sana sana. Diamond Platnumz, he's a person ambaye anafurahi kuona watu wanakuwa, wanafanikiwa. Nimejifunza kwake na naendelea kujifunza hivyo vitu vingi. Sio mtu wa chuki, na mimi probably sasa hivi sio mtu wa chuki, sipendi chuki, naongeaga tu ukweli, lakini it's about time kila mtu afanye kwa ajili ya taifa. Atakayefanya vizuri wote tutamshabikia, tutamfurahia. Nafikiri tumemaliza. I want people to be happy. Thank you guys. I have to go home. Salimieni Carry. Mwambie Carry aachane na bosi wangu.
Anamsema sana.
Andika. Staki, sipendi.
Kelly, nimeona juzi Kelly alipost akisema kuwa yeye sasa hivi ni mwongeaji rasmi wa Harmonize.
Mwambie anapoteza muda wewe.
Anapoteza muda.
Hamna kitu pale. Kwaherini. I have to go.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe.
Na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.